Wakitupa vipimo, cha kwanza tupimiwe, hicho ndio cha kwanza, tujue mwamba umepita wapi. Tukipimiwa, wakipima wataangalia kwamba kuna urefu gani. Je, mchimbaji mdogo anaweza kayakuta hayo madini? Maana nayo yana umbali. Ukipima kuna umbali. Mimi mchimbaji mdogo nina kiwango changu cha kufika huko chini, tofauti na wale wakubwa. Kwa hiyo akipima najua kabisa huyu mchimbaji mdogo atafikia. Na nikishapimiwa hata uharibifu wa mazingira hautakuwepo. Maana si utafuata tu kwenye mwamba. Lakini sasa hivi unachimba sehemu yoyote utakuta mmepita huko umekuta mashimo. Si umeona vijana pale wanafukia mashimo. Mtu amechimba hapati, anachimba hapati. Kwa hiyo pia mazingira yatakuwa ni mazuri. Na lingine tukopesheke, tuletewe vifaa. Unaletewa vifaa kama mtu mwenye leseni, unaletewa vifaa. Ukishaletewa vifaa utakuwa unalipa kidogo kidogo. Unaweza ukaambiwa labda ulipe ndani ya miaka 4 au 2 kutokana na ile gharama yake. Kwa hiyo unalipa kidogo kidogo na wanakutembelea. Kwa hiyo hapo itakuwa imetuwezesha sisi wachimbaji wadogo. Waziri naye ataona kwamba sasa watu wangu wanaweza kuchimba sasa na wanaweza kuleta pesa katika taifa letu. Na hata yeye anajua wachimbaji wadogo ndio wanaotoa hela zaidi. Anajua hilo. Na kila mtu anajua hilo. Hata ukienda pale sokoni, soko la madini, watu wanavyopeleka kwenda kuuza ni wachimbaji wadogo wadogo.
Kwa changamoto ambayo naiona sana sana kwenye swala la madini, kama alivyosema mzazi wangu ambaye ni mwalimu wangu, ni mtaji na kupimiwa. Maana kupimiwa ni kama vile tuseme ndo chanzo cha kila kitu. Kama hujapimiwa, maana kila kitu utakachokifanya pale hakitafanyaje? Hakitafanikiwa. Kwa kama alivyoomba kupimiwa, wapimiwe. Wakipimiwa, iwezeshe mtaji, inakuwa ni kazi rahisi sana. Hata kwa sisi vijana ambao tumesoma. Kwa hiyo watu wakiwa wanapimiwa hivyo, ajira zinakuwa ni nyingi. Mtu hawezi kutegemea wote kuajiriwa na serikali, ni ngumu. Na wasomi ni wengi. Ila zikiwa ajira kama hizi nyingi nyingi, kama viwanda, sekta za madini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi vijana kupata ajira. Hamna mtu atakayetegemea serikali, hamna mtu atakayezunguka na bahasha muda mrefu.
Jina naitwa Wilson Marius Lukui, niko hapa kama msimamizi wa mgodi wa Manda Gold Mine, mgodi ambao unamilikiwa na mwanamama Asha Msangi. Mgodi huu unaendeshwa na mwanamke. Katika tasnia hii ya madini, si rahisi sana kwa mwanamke kuweza kufanya mambo haya ya uchimbaji, na utazunguka katika migodi mingi utakuta ni wanawake wachache sana ambao wamejiingiza kwenye tasnia hii. Sasa ningeiomba serikali ijaribu kuangalia hawa kina mama ambao wameingia kwenye tasnia hii ya madini, kwa sababu wanapambana wakati mgumu. Kwanza, wengi wa wachimbaji wanaamini kwamba kwa mwanamke sio jambo jepesi kufanya hii kazi, kwa hiyo kunakuwa na vikwazo mbalimbali. Sasa ombi langu kwa serikali ni kwamba wawasaidie wanawake kama hawa ambao wameingia kwenye kazi hii ya uchimbaji wa madini kwa kuwawezesha kupata mikopo, lakini vile vile katika swala la tafiti, kwenye utafiti kumekuwa ni kipengele kigumu sana. Ili uweze kuweka fedha nyingi kwenye madini lazima uwe na taarifa za kutosha zinazohusiana na eneo husika. Kwa hiyo akina mama kama hawa wakipatiwa taarifa hizo za kiutafiti, itakuwa ni fursa kwao kuweza kuwekeza zaidi na kuwasaidia wengi zaidi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.